Tuweze kuingia katika neno la siku ya leo, na neno la siku ya leo ni yale nitakayozungumzia ama yale niliyoelekezwa kuzungumzia ni kuhusu worship. Haleluya. Na kwa sababu ninanena kuhusu hayo, kichwa chake nimeipea "Where the people can worship God in truth and spirit." Ama wako wapi watu wanaoweza ama wanaomwabudu Bwana kwa kweli na kwa roho? Haleluya. Je, wewe ni mmoja wao? Niulize swali. Bwana Yesu apewe sifa. Are you the true worshiper? Are you the one that Father is looking? Haleluya. Maana Biblia yasema Mungu anaangalia watu kama hao. Are you the one? Haleluya. Sitaki unijibu, lakini baada ya kuendelea endelea tutaweza kuona who is. Haleluya. Utaweza kuona am I the one? Ikiwa umefail utaangalia where am I failed na ureje. Haleluya. Ikiwa uko sawa unaendelea kuongeza bidii ya kumwabudu na kumpa sifa. John 4:23, John 4 ama Yohana 4:23. John 4 verse 23, the Bible say, wacha nisome na Kiswahili. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Nikirudi juu 22 inasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Haleluya. Tunaona watu wawili hapa wanasemekana, nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu kile tunachojua. Haleluya. Wapendwa, nataka kusema kwa Mkristo ama kwa yeye aliyeitwa, waweza kuabudu vile ambavyo ama namna huijui. Haleluya. Na waweza kuabudu ukijua. Haleluya. Lakini Biblia inaendelea kusema wakati unakuja, na hata sasa umefika. Haleluya. Wakati Yesu mwana wa Mungu aliposhuka duniani na akamkomboa mwanadamu, hapo ndipo wakati ulipofika wa kumjua Baba. Na tulipomjua Baba, maana Biblia yasema hauwezi kumjua Baba bila kumjua Mwana, na ukimjua Mwana hata na Baba umemjua. Haleluya. We know our God, and it is time to worship him in truth and spirit. Haleluya. Ambia mwenzako ni wakati wa kuabudu katika roho na kweli. It is the time we must worship our God with truth and spirit, because our God, our Lord Jesus came for us to show us the way. Haleluya, kutuonyesha njia ya kumwabudu Bwana. Nataka tuone kitu inaitwa true worship. Haleluya. True worship. True worship ama hii maabudu ya kweli na ya roho. Haleluya. Yanaandamana na nini? The true worship inaandamana na sacrifice. Haleluya. Muabudu wa kweli na muabudu aliye wa halisi. Haleluya. Ni lazima huyo muabudu, maabudu yake yaandamane na sacrifice. Haleluya. Sasa huyu mtasema sasa huyu anataka kusema kuhusu pesa hapa, sasa watu waanze kutoa pesa. Sisemi pesa. Haleluya. I'm just saying sacrifice. Sacrifice inabeba mambo mengi. Haleluya. If we go ama tukiangalia sacrifice, sacrifice is surrendering something valuable. Haleluya. Ama kitu unachoenzi sana, kusurrender, kuachilia. Haleluya.
Ama kupeana. Unasema I just sacrifice. Mungu akasacrifice mwanawe wa pekee ili wanadamu wakombolewe. Haleluya. Ndiyo alikuwa na udhamana machoni pake, lakini akasema nitamtoa huyu ateseke, lakini huyu mwanadamu apate wokovu. Haleluya. Through worship you must sacrifice. Hao ndio watu Bwana anaangalia. Wapendwa, ikiwa unataka kuangaliwa na Bwana, haleluya, ikiwa unataka Mungu apate mtu anayemwabudu, yule muabudu ni lazima akuwe muabudu anayeweza kutoa sacrifice. Haleluya. You must ni lazima ujisacrifice, utoe, yani ujiofe muda wako. You must sacrifice your time. Haleluya. Na pia katika kuomba na kufunga ni lazima ujitoe. Haleluya. Ni lazima ujitoe katika kazi ya Bwana, upatikane kila wakati. Hao ndio watu Mungu anaoangalia. Katika maabudu ni lazima upatikane, maana Mungu anataka kuangalia huyu mtu ambaye ni mwabudu halisi. In 2 Samuel 24 verse 13. Nataka tuone huyu mtu wa Mungu Daudi vile ambavyo alivyoweza kufanya. Daudi ni watu alihesabu akakuta amekosana na Mungu. Na Biblia yasema 13, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mikono ya wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamuliwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomuona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama, akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata chini hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni.
Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizogharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa sekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Haleluya. Tunaona ubaya umetokea. Daudi ameingiliwa na adui, amefanya kitu ambacho hakikustahili. Haleluya. Na sasa ameambiwa achague mambo matatu. Na hayo mambo matatu, naona Daudi kwanza hili la kufuatiwa na adui, alikuwa amefuatiwa na Saul sana. Na alikuwa anajua jambo la kufuatiwa na adui wa kuangamize. Haleluya. Aliona hii Mungu anasema ni zaidi ya Saul. Akaona hii ingine ya njaa. Njaa ikija mambo yataharibika kabisa. Akasema, Mungu, nimeanguka mikononi mwako. Haleluya. The way ambavyo umeweza kuona ukaona huko nje vile watu wanaangamia na magonjwa, huko nje vile kumekosa amani, na ukamwambia Bwana, ninaanguka mikononi mwako, ninaukubalia wokovu, ninamkubali Yesu mwana wa Mungu. Ndiyo maana umeachana na kazi zako huko nje, umeacha familia yenu na jamii yenu, umeweza kuingia nyumbani mwa Bwana, na hata hakuna mtu angekukataza asubuhi. Haleluya. Daudi akawa amesema nimeanguka mikononi mwa Bwana. Haleluya. Maana ni mwenye huruma nyingi na rehema nyingi. Nataka kunena nawe, haujafanya makosa, haujafanya vibaya kuanguka mikononi mwa Bwana. Hata umechagua lililo nzuri na la kupendeza, jambo la dhamana, kuanguka mikononi mwa Bwana. Haleluya. Kuna amani, kuna furaha nyingi, kuna kuhurumiwa kwingi. Haleluya. Yeye amejawa na rehema, hapendi kuwatesa wanadamu, hapendi kuona watu wake wakiteseka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu anaonyeshwa pale, anaambiwa hapo malaika amesimamishia vita katika shamba la Arauna, mahali alikuwa ananyosha mkono, hiyo kiwanja enda umjengee Bwana madhabahu. Haleluya. Ili ile tauni ishe kabisa. Haleluya. Kuna mambo bado tunataka yaishe. Tumeokoka lakini mengine hayajaisha. Haleluya. Lakini huruma za Bwana zimeachiliwa, neema imeachiliwa. Haleluya. Ya kwamba yale mambo hayawezi kukumaliza, yamesimamishwa kwa muda, yamewekwa mbali. Haleluya. Lakini muabudu halisi anagojewa na Bwana asongee, akisasongea kwa Bwana ili Bwana aweze kuyaondoa yale mambo kabisa. Haleluya. Daudi akamwambia tunataka hiki kiwanja ili Bwana aweze kutuondolea tauni, ili aondoe kifo katika Israeli. Haleluya. Bwana aligoja muabudu halisi asongee mbele zake na maabudu ili Bwana aweze kuondoa kile kifo zaidi, maana kilikuwa kimesimamishwa. Malaika aliambiwa ati hakuambiwa achana kumaliza ati ukuje. Haleluya. Aliambiwa legeza mkono wako, usinyose tena kuangamiza. Haleluya. Aliambiwa legeza. Haleluya. Kwa hivyo bado alikuwa hapo anagojea amri. Akiambiwa endelea, anaendelea. Akiambiwa endelea, anaendelea. Anaendelea. Haleluya. Lakini amesimama pale, anangoja huyu mtu wa Mungu kama atamsikia Bwana, kama atatenda mapenzi ya Bwana. Na Daudi alipoambiwa hivyo akaenda.
Akafika mahali ameitwa. Haleluya. Kama vile umefika kanisani mahali umeitwa na Bwana, kama vile umefika kanisani mahali Bwana alikuleta wakati ulipopokea wokovu, mahali Bwana alikuambia wewe utaabudu mahali hapa, mahali huwa Bwana anakuelekeza asubuhi, mchana, jioni na kila Sunday ukamwabudu mahali pale. Haleluya. Daudi akaambiwa mahali ni pale. Akafika, akakuta mtu ambaye yuko tayari kujitolea kwa kila kitu, maana ameona mfalme. Haleluya. Wapendwa, hapa kuna watu wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaweza kujitolea ili ya kwamba wewe ukae starehe vizuri. Haleluya. Kuna watu wanaweza kujitolea viti, uweze kukalia kiti ukija mahali pale, hakuna stress. Kuna watu watajitolea maua mahali unapoenda kuabudia Bwana pakae smart. Kuna watu wamejitolea vyombo na watajitolea ili sauti ifike kwako vizuri na ifikie na wengine. Haleluya. Arauna akasema, ndiyo hii shamba hapa, ndiyo hiki kiwanja, hata ng'ombe ndiyo hawa. Haleluya. Chukua, mtolee Mungu wako. Haleluya. Lakini naye Daudi akamjibu, ndiyo nimekuja na nimeona kile ninataka, hiki kiwanja ndicho ninataka, lakini mimi hautanipea, maana sitamtolea Mungu dhabihu isiyo ni gharimu. Haleluya. I will not offer to my father what does not cost me. Haleluya. Je, kile unachotoa mbele za Bwana kinakugharimu ama utakubali kupewa kama Arauna vile alivyokuwa anampea Daudi? Haleluya. Wewe ni wa kupewa ama wewe ni wa upande wa kusema nitamtolea Bwana dhabihu inayogharimika? Haleluya. Daudi ndiye alijua hapa mahali kutanigharimu. Hizi ng'ombe zitanigharimu, hata kiwanja chenyewe. Lakini akamwambia, sitaki uniuzie kwa sababu nataka kunipea. Mimi nataka kuona dhamana yake ama gharama yake. Ninataka kulipa gharama yake yote. Haleluya. Wapendwa, mwabudu halisi ni lazima alipe gharama. You must pay the cost. Hallelujah. You must pay the cost. Unataka kumwabudu Bwana kwa roho na kweli? Haleluya. Usigojee kutayarishiwa kanisa. Usigojee kukutanga kila wakati viti zimepanguzwa, kanisa imepangwa vizuri. Usigojee kukuta wakati watu wameomba. Haleluya. Wakati speaker zimenunuliwa na kila kitu. Hata wewe sema ni lazima nigharimike kumtolea Bwana dhabihu. Haleluya. Na kwa hiyo unaingia unasema I must worship my God. Unaanza kupanguza zile viti, unasema kila wakati sio kupanguziwa. Unaanza kuzipanga. Ukiona kuna upungufu wa kitu fulani, unasema wiki hii ninamwabudu Bwana na hiki kitu. Haleluya. Wapendwa, oi, huyu tunayemwabudu ni wa kuogopwa. Ni Mungu mwenye vyote na upeana kwa wote walio tayari kupokea. Haleluya. Lakini tunamwabudu namna gani? Is it true worship? True worship kuna kugharimika. Unataka kusifu vizuri hapa waimbaji, unataka kupiga keyboard mzuri, you must sacrifice. Haleluya. Unasema muda wangu wa kazi sio bora. Kama dhabihu unataka kutoa mbele za Bwana, I must sacrifice my time, niende ili nikajitayarishe kwa sababu ya sifa za Bwana. Haleluya. Wapendwa, true worship inakuhitaji muda wako. Haleluya. Inakuhitaji masaa yako ya kazi. Haleluya. Inahitaji pesa zako. Hey, haleluya.
Asema niabuduni mimi kwa moyo wenyu wote, kwa mali zenyu zote na kwa nguvu zenyu zote. Haleluya. How can you come mseme nataka kumwabudu hivi tu bure? Haleluya. Wapendwa, let us offer true worship. Hata wanaoabudu kwa setani hawaendi hivyo. Haleluya. Wengine wanaenda na wazazi wao, wengine wanaenda na watoto wao, wanawatoa. Wapendwa, wengine wanakosa kulala usiku mzima, wazinde wakizunguka wakiangamiza watu, kwa sababu wanataka kumpendeza yeye wanayemwabudu. Haleluya. Je, wapendwa, unamwabudu Bwana kwa roho na kweli bado? It is the time. Biblia yasema wakati ni sasa. The time is now. Haleluya. Wapendwa, itatubidi kuchukua hatua ili tuweze kupatana na baraka za Bwana, ili tuweze kuinuliwa. Ni lazima tukuwe waabudu halisi wanaomwabudu Bwana kwa roho na kweli. Haleluya. Kwa nini ikasemekana kwa roho? Kwa sababu watu wanaoangalia mwili, haleluya, ama walio wa mwili wawezi kuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Utaabuduje na unaona kwanza mwenzako anakukejeli? Ha? Na wewe uko katika mwili. Hapo ndipo unamwambia, huyu sasa vile hata ananiangalianga na sasa tu naonanga ananiangalia tu. Hii uko sitarudi. Haleluya. Sasa wewe uko kwa mwili ama uko kwa roho? Haleluya. Wapendwa, true worshiper ni mwenye anakuja anaangaliwa, saa zingine hata ananenwa, lakini bado anasema siendangi huko kwa sababu ya mtu, naendanga kwa sababu ni mwabudu Mungu wangu. Nitoe dhabihu ya sifa mbele zake, na sitatoa dhabihu ambayo haijanigharimu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuje kanisani ugoje kusaidiwa. Haleluya. Sio vibaya kugoja kusaidiwa, lakini usikuje utake kusaidiwa tu. Haleluya. Kuja utake kusaidia. Haleluya. Lakini Mungu wetu asaidii, yani asaidiwi. Unajua unaweza ukasema I'm just there, I'm just helping those people. Haleluya. Hapana, Mungu anajitwalia watu wake wanaweza kumwabudu. He's looking for true worshipers everywhere. Mungu amesema anaangalia watu kama hao. Akiwapata anawaweka katika eneo lake ili wakuwe wanamwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Na anaomwabudu katika roho na kweli. Maana mtu aweza kuona kama anaabudu vile anavyojitoa, anasema haleluya, lakini kwa moyo wake hayuko pamoja na Mungu. Lazima tukue tumeshikamana, tujue Mungu ni nani, maana hatutakuwa kama kikundi kile kinaabudu wasiomjua. Sisi tunaabudu tunayemjua. Haleluya. Ninajua hata nijapotoa mamilioni yangu nibaki bila bure, yani nibaki bila chochote, yeye bado atakuja na atanibariki. Haleluya. Hata niacha. Mungu wetu sio mkaidi, wapendwa. Let us worship God in truth. Hallelujah. So, wapendwa, make sure you sacrifice your time, because worship is a sacrifice. If you want bigger, you must do something. Hallelujah. Lazima ufanye jambo. Ndio unataka kuingia level ya juu, ingia katika maombi. Hallelujah. Unataka kuona ukitenda mambo kwa kiwango cha juu, ingia katika maombi. Haleluya. Usikubali kuombewa tu. Hiyo ni sacrifice ambayo wewe mwenyewe utoi. Haleluya. Lakini wakati unapofunga siku 2, siku 3, siku 40, siku 80, haleluya, bila kukula, Unasema Bwana, nataka nikuone, nataka utawale maisha yangu, nataka nikuabudu kila wakati, nikuabudu kwa kiwango cha juu. Haleluya. Hao watu ndio Mungu anaangalia, maana wanajitoa. Haleluya. Hamtolei Mungu dhabihu isiyo wagharimu. Wapendwa, watu wanatoa mpaka magari yaliyo yao ya pekee tu na hana gari lingine, ili tu aone amemtukuza Mungu nalo. Anasema naliende, heri nitembeange kwa mguu, lakini nimpendeze, lakini nimwabudu yeye aliyeniokoa. Haleluya. Akishatoa akifikiria maisha, zinakuja gari zingine kadhaa. Haleluya. Sometimes unajua kazi ya shetani ni kukuonyesha wakati umefanya katika ufalme wa Mungu, sasa wewe umeisha. Haleluya. We must break it. Pengine unasemanga, pengine sadaka yako ukitoa unasema my level is 200. Haleluya. Unasema my level is 200 na inafika pale. Wakati mwingine unapokea 1000, unasikia utoe na unasikia ndani yako toa toa. Unasema 200 nikitoa ni sasa hii 1000 nitabaki bila. Haleluya. Unasema acha sasa ikae, wacha nikae na pesa yangu. Sasa zingine hata unakuta mwingine sasa hata ametoka hapa kanisa ikiendelea, ameenda all the way kutafuta change, change imekosa, sasa amekuja tu amekaa tu. Sasa wapendwa, wakati wa kubreak limitation ni kujua naweza kutoa dhabihu yoyote mbele za Bwana, iwe ni 10,000 niko nazo, I can go before God na kumwambia Bwana, ninakuabudu na hii sadaka katika jina la Yesu. Jueni kuugusa moyo wa Baba. Hata ufalme mwingine ndivyo wanavyofanya. Haleluya. Na shetani ako na wivu na watu wa Mungu, na ukitaka na ukijua hivi, yani hautajilimit mbele za Bwana. Haleluya. Maana haonyeshi walevi wakati wanakunywa 10,000, 20,000 wanafanya vibaya. Ama huwa anawaonyesha? Ha? Lakini wewe enda kutoa pesa 1,000. Haleluya. Unafanya vibaya, sasa wewe ni kwisha, wewe umeisha. Haleluya. Ikiwa mlevi anayeenda kukunywa 20,000 aonangi kama anakwisha, anaona kwanza sasa ndio ninakuwa tajiri. Haleluya. Why don't you divert na useme ya kwamba nikitoa kwa Mungu nitaona kama huyo mlevi anaona akikunywa zote anakuwa tajiri, na mimi nitaona utajiri. Haleluya. Wapendwa, wacha tuwachane na walevi. Haleluya. Angalia wakati unafanya mambo yako, you don't limit. Haleluya. Ukisikia kukula kuku leo, unatafuta paka ya kuku, ni lazima uipate and you use it. Haleluya. Unatumia zile pesa kununua. Ikifika ni mambo ya nyumba ya Mungu, wakati huo unasikia sasa, hizi zote, hizi zote hapana, acha tu nitoe kwanza hii 100, najua Mungu atani. Haleluya. Wapendwa, wacheni tusiizuilie kazi ya Mungu kuendelea. Sisi ndiyo tumemiliki, sisi ndiyo tumepewa mali ya kazi ya Mungu. Haleluya. Hasa hata mahali hapa tuko, Mungu hatapeana nje. Haleluya. Anagoja waabudu halisi wa kanisa hili wamwabudu kwa roho na kweli, kile ambacho wamempa, amewapa. Haleluya. Wakisha muabudu, naye kazi yake inazidi kuinuka, mioyo mingi inazidi kupokea Kristo. Haleluya. Watu wengi wanazidi kupokea Yesu, maana mahali pale kuna nguvu, maana kuna watu walijitoa katika maombi, kuna watu walijitoa katika kuja kupractice nyimbo, kuna watu walijitoa katika kupiga vyombo vya nyumba ya Bwana, kuna watu walijisacrifice katika kuingia nyumbani mwa Bwana kila wakati, kuna watu walijitoa wakakuja wakalirembesha kanisa. Haleluya. Those are the true worshiper that God is looking. Haleluya. Hao ndio Mungu anaoangalia. Nataka usimame juu kwa miguu yako. Amen.